Asante sana. Vile vile nataka kuangalia, baada ya kuangalia tumeangalia mtindo, muundo, tuangalie mtindo. Katika mtindo tunaangalia yafuatayo: jinsi ya kuwasuka wahusika katika insha. Pili, tunaangalia mbinu za kimtindo, jinsi ulivyozitumia katika insha. Tunaangalia vile unatumia msamiati kulingana na mada, na vile vile tunaangalia vile unatumia mbinu za kimuundo. Mambo mangapi? Mambo manne. Hebu tuanze na jambo la kwanza kuhusu jinsi unavyowasuka wahusika. Tunaomba wanafunzi wengi, unapotumia wahusika wako, watumia wahusika kimajazi. Kwa mfano, inaudhi sana, inabugudhi yule mtaini unapoandika jina la mhusika. Kwa mfano useme mhusika bidii, lakini ukiangalia matendo yake hamna bidii hata moja ambayo inajitokeza. Kwa mfano labda yeye ni mtu ambaye anapenda, ni mzembe tu, itakuwa vizuri. Kwa hiyo tutumie wale wahusika wetu kimajazi. Jambo lingine, tunapowatumia wale wahusika wetu, tumia wahusika wa heshima. Usiite mhusika kumbafu. Kwa mfano tu, tumia majina ambayo yanaleta heshima na taadhima ya hali ya juu, kwa sababu wale ambao wanaenda kutahini karatasi yako ni wasomi watalamiki ambao wataangalia ile kazi kwa kina chake. Jambo la pili ambalo tuliangalia katika ile insha pia tumesema kuhusu kutumia msamiati kulingana na mada. Kwa mfano inaudhi sana. Kwa mfano wanafunzi wengi wanasema, bwana, mimi nilikuwa mwanagenzi. Mwanagenzi si mwanafunzi wa shule ya upili. Mwanagenzi ni mwanafunzi wa shule za chuoni, samahani, ama mtu yote ambaye anasomea taaluma fulani. Unapata mwanafunzi amechopeka ule msamiati katika insha, ambaye inakuwa ni kosa lingine la msamiati. Jambo la pili ni kuhusu mkufunzi. Mkufunzi si mwalimu wa kufunza shule ya upili, hapana, ni yule ambaye anafunza chuoni. Unapata wanafunzi wetu wanatumia maneno kiholela holela tu katika insha bila kutanzua kwamba vile ambavyo wanatumia yale maneno. Tumia msamiati kulingana na mada. Jambo lingine ambalo wanafunzi wamezoea sana kulitumia ni kuhusu insi. Insi ni msamiati ndio unamaanisha binadamu, lakini si msamiati wa kutumia katika insha. Kisa na maana kwa sababu gani? Ile ni jina ambalo linaonyesha binadamu lakini katika mandhari ya ushairi. Kwa hivyo unapoyatumia yale maneno, yatumia vyema. Vile vile tumia mbinu za kimtindo vizuri. Ukitumia jazanda itumie vizuri. Ukitumia tashinisi tumia vizuri. Tashibihi itumie vizuri. Kama ni methali tumia vizuri. Msemo na nahau tumia vizuri. Usianze kuirundika rundika tu misamiati, methali katika insha ndio uonekane wewe ni mjuzi katika lugha ya Kiswahili. Hapana, hatuangalie mtu katika hali ile vile anatumia msamiati tu. Tumia muundo, mitindo ile mbinu za kimtindo vizuri katika insha yako. Vile vile unaweza tumia mbinu za kimuundo. Kwa mfano unaweza tumia ndoto, nyimbo na kadhalika, lakini tumia vizuri, usiwe mtu wa kuchopeka chopeka tu maneno. Kwa katika mtindo tunaangalia tu kwa kiduchu hapo, na naweza komea katika mtindo hapo. Asanteni sana.